Asante sana mwenzangu Steve, ukiwa katika studio zetu za Siga. Leo nimebahatika kuzuru katika chuo cha kiufundi cha The Sigalagala National Polytechnic ambapo nimekuja tu kutathmini jinsi mambo yalivyo katika shule hii. Ama kweli nimefika hapa mida ya saa 5 kamili na mambo yanaendelea kadha wa kadha. Naona wanafunzi wanazuru huku na sehemu kadha wa kadha, ambapo nashuhudia wanafunzi wengine bado wako madarasani, wengine wametoka, wengine wanajisajili kwa kuwa kama wapigaji kura mwaka ujao, mwaka 2022. Ama kweli nimeweza kuzungumza tu na baadhi ya wanafunzi wakaniambia kwamba wamesalia tu na juma moja ambalo ni hili ambalo wanaendelea kujiandaa kwa ajili ya mtihani wao, na kuna wale ambao wameniambia kwamba watakuwa wanakalia mtihani wao mwishoni mwa mwaka huu, yaani maanisha kwamba kuanzia mwezi ujao watakuwa kuna baadhi ya wanafunzi watakuwa wanakalia mtihani wao na watakuwa wanaigura shule hii kabisa. Ama kweli shule hii imejulikana sana kwa kutoa mafunzo maalumu, manake ni shule ambayo inatoa nafasi kwa wanafunzi, wale wanafunzi ambao wana taaluma ya kuweza kufanya chochote ambacho kitawanufaisha katika maisha yao, basi wako na uhuru wa kuweza kujiunga na shule hii. Ama kweli vile vile wasimamizi wa shule hii wanawarai wazazi wa mji huu waweze kuwaleta wanafunzi wao ili waweze kupata taaluma katika shule hii ambayo itawasaidia kuweza kukidhi maisha yao ya baadaye. Vile vile taaluma ama taasisi hii inasaidia baadhi ya wanafunzi wengi ambao wangejihusisha kwa mambo mengi ili kuweza kuwaleta pamoja na kuweza kujikatia ile tiketi ambayo itawasaidia katika maisha yao. Ama kweli nikiangalia katika mkono wangu wa kulia, walinzi wale wako katika lango lile kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wako na usalama wa kutosha na hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kupita pale kama si mwanafunzi ama yule tunajiita kwa lugha ya Kimombo the lecturers ambao watakuja kuwafunza hawa wanafunzi. Ama kweli hiyo ni ishara tosha kwamba shule hii imeweka mikakati mingi ya kuhakikisha kwamba masomo yanaendelea vizuri na wanafunzi wanapata kile ambacho kiliwaleta na kuweza kujikuza katika maisha yao. Kutoka katika chuo cha kiufundi cha The Sigalagala National Polytechnic, naitwa Fresh Air, Fresh Breeze, Born Naked Wale Pocketing, kwako studio Steve.